Wafanyabiashara wadogo waliopanga biashara zao chini katika eneo la kituo cha mabasi ya daladala cha Rozana kilichopo Buguruni jijini Dar es Salaam wamedai kufukuzwa katika eneo hilo kwa kile walichoeleza kwamba ni wamekuwa wakisababisha msongamano wa magari kituoni hapo. Wakizungumza na Kurasa leo, wafanyabiashara hao wadogo wamesema wamekuwa wakifukuzwa na askari wa usalama barabarani kwa hofu kwamba wanaweza kusababisha kutokea kwa ajali kutokana na kupanga biashara zao mpaka kwenye eneo la hifadhi ya barabara.
Mazingira tunayofanyia biashara ni mazingira ya stendi, na mazingira hayo yana wafanyabiashara wengi. Kwa hiyo tunajikuta kwamba sisi wafanyabiashara wengine tunakosa maeneo ya kufanya biashara, kwa hiyo tunaingia hadi stendi kabisa. Kwa hiyo katika harakati za kuwepo stendi, ndio polisi anadai kwamba si sehemu sahihi ya kufanya biashara, kwa hiyo anakuwa anatufukuza.
Wanasema ni stendi, hawatakiwa kufanya biashara.
Na sasa baada ya hapo huwa wanawaambiaje?
Kuambia manake wao ndo ni serikali ilikuwepo, watupe majukumu vizuri zaidi zidi ya kutufukuza. Hatujajua kwa kurudi kama ni wapi.
Akizungumzia swala hilo, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Buguruni Malapa, Bwana Karim Malapa, amekiri kuwepo kwa tatizo hilo na kusema kwamba tayari alishakaa kikao na wafanyabiashara hao na kuona ni eneo gani wanaweza kukaa na kufanya biashara zao, lakini miongoni mwao wamekuwa wakipinga swala hilo.
Wako sahihi kabisa, kwa sababu kituo kweli kimebana na magari kiukweli yanakuwa barabarani, lakini tatizo la maisha ya wananchi wameshajiona hapa pa kupata riziki, na riziki wanapata hapa kwenye kituo, kwenye abiria. Sasa hilo ndo linakuwa tatizo kubwa baina ya polisi na wananchi.
Labda mmepanga kutafuta maeneo mengine kwa ajili ya wafanyabiashara hawa?
Maeneo yapo pale pale katika eneo la kituo, kwa sababu hao wamefuata kituo, hatuwezi kuhamisha kituoni. Ndani ya eneo la kituo kuna nafasi nyingine pale juu, lakini wanachoshindana wafanyabiashara kwa wafanyabiashara.